Yemen ni mzawa na gharama na fedha za Tanzania kwa 100%. Gharama ya mradi shilingi bilioni 10.9 na mkandarasi anaendelea vizuri mpaka sasa hivi mradi una 75.5% na hela tuliolipa mpaka sasa hivi ni shilingi bilioni 5.5 sana 50%. Kwa na madai kama bilioni 1.7 ambayo serikali inafanyia kazi, baada ya muda itamlipa. Kwa ujumla kazi inaenda vizuri.
Hii ndo tafsiri yake kwa vitendo kwamba hakuna kazi ambazo zitasimama, kazi zitazidi kuendelea. Mimi nilikuja hapa barabara hii ya msingi, yaani kwenye hii daraja la msingi ambayo ni kati ya madaraja makubwa ambayo yameainishwa kwenye ilani za Chama cha Mapinduzi, lakini pia iko kwenye mpango wa wizara kama madaraja makubwa yanatakiwa yakamilishwe. Daraja la msingi ni mojawapo. Na nilikuja mwezi Desemba mwaka jana kukagua daraja. Kidogo sikufurahi kwa sababu kwanza palikuwa pamesinzia, shughuli zilikuwa haziendi. Lakini nakuja leo mwezi huu wa 11 naona maendeleo makubwa sana ya daraja. Ni maendeleo ni makubwa. Na barabara hii na daraja hili ni daraja muhimu sana. Kwanza kwa maelekezo ya serikali, lakini ahadi za viongozi, lakini pia wananchi ambao wanataka hili daraja likamilike na waanze kulitumia. Tumekamilisha daraja la Sibiti, tunaanza kujenga daraja la Itembe. Sasa daraja kubwa ambalo liko bado ni hili, lakini ambalo tunaona liko kwenye hatua ambayo kwa kweli inaridhisha sana. Lakini mimi naweza nikasema pengine kikubwa ambacho pengine pia kinaleta faraja ni kwamba ni daraja ambalo kati ya madaraja makubwa ambalo linajengwa na mkandarasi mzawa Yemen. Nia ya rais wa awamu ya 6 ni kuona wakandarasi wenye uwezo wa Tanzania wanapewa kazi nyingi iwezekanavyo. Bora ni kuinua uchumi, lakini tunajua pia wanatoa ajira nyingi, lakini pia wanakuza uchumi wa nchi ya Tanzania. Sasa kwangu mimi, kwa mkandarasi na wanaosimamia, msimamizi nadhani mhandisi mshauri, mmepewa kazi hii ikamilike mwezi wa 6 ili kujengea heshima kampuni yenu, lakini pia kujengea heshima Watanzania kwamba wanaweza kujenga madaraja kama haya ambayo takriban bilioni 10.9, kwamba ni kazi ambazo tunaweza tukazifanya sisi kama wakandarasi wa Kitanzania.
10.9
Kwa hiyo tuhakikishe kwanza, moja, hizi barabara za maingilio, hizi approach roads ambazo huku ni mita 300 kwa mita 700 zinakamilishwa kwa kiwango kinachotakiwa na kwa muda, lakini tusicompromise na ubora wa namna yoyote kwenye kazi zote zinaendelea.
700.
Namna mnafanya training ambayo kwa kweli inapendeza. Kwa tunategemea mtakuwa mnakabidhi kazi mwezi wa 6 ikiwa ni kazi ambayo kwa kweli inafurahisha. Usitegemee tena kuja hapa kupigishana kelele. Kwa hiyo sisi tunachotegemea kwamba itakapokuwa imekamilika, sisi tutakuwa tu ni kumwomba Mheshimiwa Rais, ambaye nadhani hata wakandarasi mnakubaliana nami kwamba katika kipindi ambacho malipo yanaendelea na yataendelea ni kipindi hiki. Fanya kazi yako, andika hati ya maombi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yeye amesema miradi haitakwama, na sisi tunataka miradi, sisi tusiwe sehemu ya kukwamisha. Na miradi mingi ambayo nadhani mlikuwa mmeona inasinzia, kwa kweli sisi tunaona miradi mingi imechangamka na itaendelea kuchangamka. Kwa hiyo kazi inaendelea. Kufanya kinyume cha hapo kwa kweli ni kumwangusha Mheshimiwa Rais, swala ambalo nadhani halitatokea. Kwa hiyo kasi hii tunavyoona watu hawa, tunaamini kazi zinaendelea, na ingekuwa ndo kwanza mmekuja tungeona, lakini tunaona kazi kwamba hizi kazi zimekuwepo zinaendelea, Na mkumbuke tu kwamba unapochelewa kukamilisha kazi kwa wakati, pia gharama ya mradi inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu ulichoahidi mwaka jana leo ukikinunua kinakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo mimi nimekuja kuona kazi zinavyoendelea, lakini nasema kwa kweli kwa sasa naridhika na mwenendo wa kazi inavyokwenda. Kwa tusilegee, ikiwezekana tumalize hata kabla ya huo muda. Alafu nadhani tutakuwa tumejenga heshima kubwa sana sana, kwa sababu si kila kitu tunasema tu hapana hapana, lakini tunaona kabisa kwamba kazi inakwenda. Meneja wa mkoa wa TANROADS, hakikisha hawa watu wanakwenda kwa wakati, hakikisha hawa watu barabara zinajengwa kwa kiwango, na hili ni daraja, kusiwe na kitu ambacho tunafanya alafu kesho tunakuja kuona kwamba kazi haikufanyika vizuri. Ziko kazi zinafanyika alafu unakuja kufumua kazi yote. Sasa hilo sisi hatutakubaliana nalo. Kwa hiyo hakikisha kila hatua mko nao. Na nadhani Watanzania wanachosubiri tu ni kwamba daraja hili lifunguliwe, basi waanze kufurahia maisha kwenye nchi yao.